Anwanu lkhutba yaqul fadailu ta'jili liftar. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinasema fadhila ya kuharakisha kufuturu au umuhimu wa kuharakisha kufuturu au kufungua kinywa. Ikhwata lislami wal iman, ma huwa al-iftar? Neno la al-iftar, al-futur, nini maana yake? Huwa masdar min aftara yuftiru al-iftaru. Hili ni neno ambalo chimbuko lake limetokana na aftara yuftiru al-iftaru, ikiwa ina maana wa huwa awwalu wajbatin yatanawaluha al-insanu fil yawm, ni kifungua kinywa, ni chakula cha kwanza kabisa kuingia kinywani. Waarabu wanakiita al-iftar au al-futur, wazungu wanakiita breakfast, Waswahili tunasema kifungua kinywa. Hii ndio maana ya neno la futari au al-iftar wal-futur. Ikhwata al-islami wal-iman, laqad hathana nabiyuna wa habibuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ala ta'jili al-fitri. Ninachotaka katika siku hii ya leo ukumbuke ya kuwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza mno muda wa kufungua kinywa ukishafika tu hatuna sababu ya kuchelewa. Ametuhimiza mno kuwaisha, kuharakisha kufuturu, kufungua kinywa ndani ya muda unaotakikana. Jaa inda al-Imam al-Bukhari biraqam 1957 wa inda al-Imam Muslim biraqam 1098. Hadithi hii ambayo ni sahihi kabisa, hadithi ya Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu, ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari kwa nambari 1957 na ameipokea al-Imam Muslim kwa nambari 1098. Anasema mtume wetu Muhammad, la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra, watu hawatoacha kuwa katika kheri, watu hawatoacha kuishi na kheri. Kheri haitoacha kuwa na watu masaa 24. Kheri haitoacha kuambatana na watu muda wote. Kheri haitoacha kuwa sambamba na watu wakati gani ya Rasulullah? Ma ajjalu lfitra, pindi ambapo watakapoharakisha kufungua kinywa au kufuturu. Hadithi hii yatutosha sisi Waislamu na wafungaji. Kitendo cha kufuturu ndani ya muda na kuharakisha kufuturu, moja ya malipo yake tutakuwa tunaishi ndani ya kheri siku zote, madama tunashikamana na jambo hilo la kuharakisha kufuturu ndani ya muda. Katika hadithi nyingine aliyoipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 700 min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hiyo, amepokea yeye Mtume Muhammad kutoka kwa Mola wake. Hadithi ziko aina mbili ndugu zangu Waislamu. Kuna hadithun sharif, wengine wanaita hadithun nabawi, ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad.
Ni maneno yake mwenyewe, ni matendo yake mwenyewe, ni takariri zake mwenyewe. Msimulizi wa ahadithi kama hizi, ahadithi nabawiya sharifa, wanakuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Ama hadithi ya pili inaitwa hadithun qudusi. Hadithun qudusi ni hadithi ambayo anasema direct Allah jalla fi'ula, na anayesimulia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hadithi za Bwana Mtume wapokezi ni masahaba zake, na ahadithul qudusi mpokezi ni mmoja tunaye, ni kiongozi wa umma, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, kipenzi cha Allah, kiongozi pekee duniani asiyekuwa na doa wala dosari, mtume wa mwisho kabisa, kipenzi chetu Mtume Muhammad. Sasa mtume sasa anapokea hadithi kutoka kwa Allah. Allah anasemaje? Ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitra, ninaowapenda katika waja wangu ni wale wanaoharakisha kufuturu. Kitendo cha kuharakisha kufuturu ndani ya muda wa kufuturu, automatically unapata mapenzi ya Allah jalla fi'ula. Ndugu zangu, ukiona hadithi zote hizi zinahimiza Waislamu tusichelewe kufungua kinywa. Muda wa kufungua kinywa ukishawadia na kufika, hii yaonyesha kuna masahaba walikuwa wakidelay, wakichelewa kufungua kinywa, na ndio maana Mtume akaja akawasisitiza na akawahimiza wawe na tabia ya kufuturu haraka na mapema muda wa kufuturu ukishafika. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, amepokea tena al-Imamu Ibn Hibban kwa nambari 3510, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tazalu ummati ala sunnati ma lam tantazir bifitriha an-nujum, hawatoacha umma wangu kuwa ndani ya sunna zangu. Wakati gani? Pindi ambapo muda wao wa kufuturu hawazingatii nyota. Hii ina maana ya kuwa Mayahudi na Manasara wanapotaka kufuturu, kipimo chao cha kufungua kinywa na kufuturu walikuwa wakisubiria aina fulani za nyota, ambapo nyota hizo hazipatikani mpaka wakati wa usiku. Kwa Mtume anachotaka kutuambia Waislamu lazima twende kinyume na Mayahudi na Manasara. Wao walikuwa wana tabia ya kuchelewesha kufungua kinywa, wao walikuwa wana tabia ya kuchelewa kufuturu, na walikuwa wana kigezo cha kusubiria nyota fulani. Anasema Mtume, umma wangu hawatoacha kuwa ndani ya sunna zangu pindi ambapo hawatozingatia nyota katika kufuturu kwao. Al-Imam Ibn Hibban amepokea tena hadithi nyingine kwa nambari 3503, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yazalu ad-dinu dhahiran ma ajjala an-nasu al-fitra lianna al-yahuda wan-nasara yuakhirun. Hawatoacha dini, haitoacha dini, haitoacha kuwa yenye nguvu, iliyo wazi kabisa, yenye wasaa kabisa, yenye ushindi wa hali ya juu. Wakati gani dini yetu itakuwa yenye nguvu kabisa, iliyo dhahiri shahiri kabisa, Iliyo juu ya dini zote ya Rasulullah? Anajibu Mtume anasema, maajjala nnasu alfitra, pindi ambapo watu watakapokuwa wanaharakisha kufuturu ndani ya muda. Kisha Mtume akasema sababu zinazompelekea umma wake kutuhimiza tuwai kufuturu, akasema lianna alyahuda wannasara yuakhirun, kwa sababu Mayahudi na Manasara wao tabia yao wanapenda kuchelewesha kufuturu. Kwa hiyo sababu kuu, illa kuu, hikma kuu ya Mtume kutuhimiza katika hadithi kadhaa wa kadhaa tuwahi kufungua kinywa muda tu wa kufungua kinywa utakapofika, ni anatutaka kuwa khalif, kwenda kinyume na Mayahudi na Manasara. Ndugu zangu, Al-Imamu Abdurrazzaq katika kitabu chake cha Al-Musannaf ukurasa 7591, hilo pia amelipokea Al-Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake cha Fathul Bari juzuu ya 4 ukurasa 199, hilo pia amelipokea Al-Imamu Al-Haythami katika kitabu chake Majma'u Zawaid ukurasa juzuu ya 3 ukurasa 154, hadithi au maelezo ya Amru ibn Maimun anasema ya kuwa kana ashabu Muhammadin asra'a nnasi iftara wa abtaahum sahura. Anawaelezea tabia ya wanafunzi wa Mtume Muhammad, protocol wa wanafunzi wa Mtume Muhammad au protocol ya wanafunzi wa Mtume Muhammad. Anasema walikuwa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad, nao ni masahaba zake, walikuwa wakiharakisha kufungua kinywa muda utakapokuwa umekwisha fika, na walikuwa wakichelewesha kula daku. Tazama hii sunna ya ajabu. Kufungua kinywa tunatakiwa kuharakisha, lakini daku tunatakiwa kuchelewesha. Leo si umma wote tunaoharakisha kufungua kinywa na kuchelewesha kula daku. Futari yetu leo mtu anaweza akawa ndani ya jam ya Dar es Salaam, anatoka ofisini, muda umekwisha ingia, misikiti 20 imekwisha adhini, yeye anakwenda kufuturu, kufungua kinywa mpaka atakapofika nyumbani kwake saa 1 dakika 20 au 1:30. Anashindwa kupaki gari yake pembeni, akanunua walau maji, akapata fadhila na ubora na utukufu wa kuwahi kufungua kinywa chake. Ajabu ya Waislamu wa sasa, daku yetu saa 4 usiku, mpaka vijana wapite na dufu zao kula daku kwa Mpemba, kula daku kwa Mpemba. Ndio muda wa daku huu, ambapo kila daku saa 4 usiku, saa 5 usiku, saa 6 usiku hupati baraka za kula daku. Fadhila za daku zimekupita, utukufu wa daku umekupita, ulichoumbulia umekula chakula cha kawaida tu. Leo kwa kuwa sio mada yetu ya daku, daku tutaishi nayo Ijumaa ijayo biidhnillahi jalla fi'ulah. Ndugu zangu, hii ndio tabia ya wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tabia yao walikuwa wanapenda kuharakisha kufungua kinywa na walikuwa wakipenda kuchelewesha kula daku. Bila ya shaka masahaba walikuwa wanafanya hayo kwa mafundisho na maelekezo ya sunna ya Bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-islami wal iman, ahbaba rasulillah, mata yuftiru as-saim? Ili watu wasiingie katika mkanganyiko fulani juu ya khutba yangu hii ya leo, lazima suali hili niliweke mbele ya hadhara yenu. Wakati gani hasa anatakiwa mfungaji afungue kinywa chake? Swali hili aliwahi kuulizwa imamu mkubwa kabisa katika maimamu wa Kiislamu. Maimamu wa Kiislamu ni mamilioni kwa mamilioni.
Atakayekwambia maimamu wa Kiislamu ni watano tu au 10, huyo kakudanganya. Atakayekwambia wanawachuoni wa Kiislamu na maimamu wa Kiislamu wanapatikana nchi ya Iraki tu, huyo muongo. Wako kila nchi katika nchi za Waislamu, wasomi, maulamaa na maimamu wa Kiislamu. Lakini wale waliopata umaarufu na majority ya watu na madhahabu yao yakawa na watu wengi sana ni Imamu Abu Hanifa na Imamu Malik na Imamu Ash-Shafi'i na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Katika hawa wanne, wa kwanza wao ni al-Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Moja ya masiku alipokuwa yuko ndani ya msikiti wake, ndani ya jiji la Baghdad, ndani ya nchi ya Iraq, akifundisha wanafunzi wake, aliponyoosha miguu yake, alinyoosha miguu kuelekea wanafunzi, maana alichoka kukunja miguu muda wote, akasema hawa ni wanafunzi wangu, si vibaya nikanyoosha miguu mbele yao kwa sababu ni wanangu hawa. Ghafla msikitini akaingia mtu mmoja mwenye mandhari nzuri, amevaa joho zuri kabisa, ana kiremba kizuri kabisa kakifunga kichwani, ana kingine kakiweka begani. Imam Abu Hanifa alipomuona akastuka, akasema leo nimetembelewa na kigogo, mwana wa chuoni mkubwa kabisa. Akaamua kuyakunja miguu yake, akakaa mkao wa kula, akawa yuko katika attention ya hali ya juu, tahadhir wa hali ya juu kwamba hapa nikichapia neno tu huyu mwana wa chuoni atanikamata katikati ya wanafunzi wangu. Baada ya kumaliza darsa, Abu Hanifa akafungua mlango wa maswali. Mtu wa kwanza kuuliza ni yule shekhe, kanyanyua mkono juu, naomba kuuliza. Kwa lugha sasa Abu Hanifa angelikuwa angesema mtume wangu leo nimepatikana. Abu Hanifa akamwambia tafadhal Sheikh, mwana wa chuoni, karibu uliza. Akamwambia mata yuftiru saim, wakati gani mfungaji anatakiwa kufungua kinywa? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Nini amejibu Imamu Abu Hanifa? Na baada ya jibu lake, jibu gani lililozalika? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ya Karim ya Rahman. Mata yuftiru as-saimu ayuha al-imam, wakati gani mfungaji anatakiwa kufuturu au kufungua kinywa ewe? Jibu Imamu Abu Hanifa akasema, idha gharubati shamsu, muda tu jua utakapozama anatakiwa afungue kinywa. Shekhe akabandika swali lingine akasema, wa in lam taghrub, na ikiwa jua halikuzama siku hiyo, limegoma, limeamua kukaa katikati ya mchana, inakuwaje ewe Imamu? Imamu Abu Hanifa alipogundua kwamba huyu kumbe sio shekh, si mwana wa chuoni, mavazi ndio aliyombabaisha, ni mpenda dini tu, mpenzi wa dini tu, kwa lugha nyingine mitaani darweshi tu katika madarweshi. Akasema dah, kumbe muda wote mimi nakunja miguu magoti ananiuma kwa heshima kumheshimu huyu mtu kwa sababu ya appearance yake. Akasema wa huqqa li Abi Hanifa an yamudda rijlai. Hivi sasa Imamu Abu Hanifa ana haki ya kunyoosha miguu yake. Wacha jamani, niliraksi kidogo ninyoshe miguu yangu, maana niliyomkunjia miguu kumbe mwenyewe hana maana, anauliza jua lisipozama likagoma. Toka lini jua limewahi kuzama, limewahi kugoma likakataa kuzama? Na siku ambayo matukio kama haya yatatokea, jua likachomoza upande wa pili, likaishia katikati ya mbingu, likarudi tena, halikwenda upande wa pili, tujue ya kuwa ndiyo dalili kuu ya Kiyama. Katika dalili 10 kubwa za Kiyama, Bwana Mtume anasema ya kwanza kabisa kutokea ni jua kuchomoza upande wa pili. Imam Abu Hanifa akamwambia shekhe, jua lazima izame Kwa hivyo ndugu zangu, jawabu ni kwamba muda unaotakiwa mfungaji kufungua kinywa ni muda tu jua utakapozama. Ni aya ya Qur'ani katika Sura Al-Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad minal khaytil aswad minal fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Wakulu, na kuleni, washrabu, na kunyweni, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, mpaka utakapowabainikia uzi mweupe ndani ya uzi mweusi ndani ya usiku, au kutokana na alfajiri. Kwa hivyo muda wa kufuturu ni muda tu jua utakapozama. Lakini sasa kuna angalizo, siku zingine jua linaweza likazama kutokana na mawingu ya siku ile, bado kukawa tunaona bado kweupe. Hili limemkuta Anas ibn Malik alipokuwa safarini na Bwana Mtume Muhammad na baadhi ya masahaba zake. Mtume akatazama akaona jua limezama, lakini bado kweupe. Akasema, ijdah lana ya Anas, sogeza kifungua kinywa, leta tende, leta maji ya Anas, tayari muda. Anas akaona Bwana Mtume labda leo saumu kali, ametazama vibaya, anavutana na Bwana Mtume, anamwambia Rasulullah, amamaka naharun, bado angali mbele yako kuna mchana, jua alijazama ya Rasulullah. Mtume anarudia anamwambia, ijdah lana ya Anas, tuandalie, tusogezee, tufungue kinywa ewe Anas, tayari. Anasema amamaka naharun ya Rasulullah, bado mchana ewe Mtume wa Allah. Kwa hiyo sometime jua inaweza ikazama, lakini bado kukawa na uoupe ambao unababaisha watu. Kwa kuwa mimi na wewe hatuna elimu ya kujua jua imezama 100% au la, hatuna ujuzi huo wala uzoefu huo, tubaki na kawaida yetu ile ya kwamba hatufungui kinywa mpaka tusubiri mwadhini atupigie adhana. Tufuturu kwa pamoja ili tupate baraka ya kuwa pamoja, mambo yetu yote yawe ya pamoja, tusifarakiane hata katika kufungua kinywa. Sitaki mtu aondoke na khutba yangu alafu katika msikiti wake akaamua kula tende mbele ya watu wote. Muda tayari nishapata vitu kwa shehe kule, nyinyi hamjui, mkaletea balaa ikaonekana mimi naleta faraka mbele ya Waislamu. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, katika kukusisitiza hilo, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyopokea Imamu Ahmad kwa sanad iliyo hasan, mjaladi wa 3 kurasa 164, na Imamu Abu Daud kwa nambari 2356, anasema wanasema wanawachuoni hao, kana sallallahu alayhi wasallam yuftir qabla an yusalli, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akifuturu, akifungua kinywa kabla kusali sala ya maghrib. Al-Imamu Abu Naim amenukuu hadithi na kupokea katika kitabu chake cha Hulyati al-Awliya juzuu ya 8 kurasa 416, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema, idha aqbala al-lailu minha huna, usiku utakapoingia kutokea huku, wa adbara an-naharu minha huna, mchana utakapojiondokea kutokea huku au kupitia huku, wa gharubat ash-shamsu, na jua likazama, faqad aftara as-saim, tayari mfungaji amekwisha fungua kinywa chake. Ikhwata al-islami wal iman, ahbaba rasulillah, hivi sasa tuchukue bi ayi shay'in yuftiru as-saim. Ikiwa tumekwisha fahamu muda wa kufungua kinywa, basi tunapotaka kufungua kinywa tufungue kinywa kwa kitu gani? Aljawabu fima rawahu al-a'immatu al-khamsa, jawabu ni kutoka katika hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo wameipokea maimamu watano. Ameipokea al-Imamu Abu Daud kwa nambari 2355. Ameipokea al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 658. Ameipokea al-Imamu Ibn Majah kwa nambari 1699. Ameipokea al-Imamu Ahmad kwa nambari 17. Ameipokea al-Imamu Ibn Khuzaima kwa nambari 2067. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, amesema Bwana Mtume Muhammad, idha aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa in lam yajid falyuftir ala ma'in fa innahu tahur. Anapotaka kufuturu mmoja wenu, anapotaka kufungua kinywa mmoja wenu, basi na afuturu na afungue kinywa kwa tende. Fa in lam yajid, ikiwa hatopata tende, falyuftir ala ma, afuturu kwa maji, kwani hakika maji ni tahara na ni masafi. Ndugu zangu, vitu vya kwanza kabisa kufungulia kinywa ni tende. Tukikosa maji, tuache kuparamia juice, tuache kuparamia makababu, tuache kuparamia masambusa, tuache kuparamia vitu vingine. Utakuwa umefungua kinywa na saumu yako ni sahihi kabisa, lakini umekosa fadhila kemkem za kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tazama Mtume alivyokuwa na hikma, anasema afuturu mmoja wenu kitu cha kwanza tende, akikosa maji. Kwa nini aseme akikosa? Anajua ya kuwa si umma wake wote wanaweza kupata tende. Mimi hakika mpaka leo hii Ijumaa ya kwanza ya Ramadhan, kuna katika sisi mpaka leo hatujapata tende mpaka leo. Kwa Mtume hakutaka kutupa ugumu, akasema tukikosa tende tufuturie maji. Hakusema na tukikosa maji tufuturie kitu fulani. Maji mara nyingi yanapatikana kila pahala. Kisha akaelezea umuhimu wa maji, akasema maji ni tahara, maji ni masafi. Na Qur'ani inasisitiza juu ya maji katika aya iliyo maarufu iliyosema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Waja'alna minal ma, na tumejalia kutokana na maji, kulla shay'in hayy, kila kitu kuwa hai. Maji ni uhai, ndugu yangu. Hata wasio Waislamu wanakiri hilo, wanathibitisha hilo kwamba mwanadamu ana umuhimu mkubwa sana wa kunywa maji. Sasa Bwana Mtume anatuambia tufuturu kwa tende, tukikosa tufuturu kwa maji. Na Qur'ani tukufu aya nambari 30 Suratul Anbiya inathibitisha ya kuwa kila kitu kipo hai kwa sababu ya maji. Ndugu zangu, kwa nini tufuturie tende? Hakuna hadithi iliyoweka wazi kabisa tukifuturu sababu ya Mtume kutuambia tufungue kinywa kwa kitu kitamu, yani kwa tende hasa. Hakuna hadithi sahihi iliyoweka wazi. Jitihada za wanawachuoni zinaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni daktari bingwa duniani, hakuna daktari kama yeye. Ni mwana wa operation wa kwanza. Operation ya kwanza iliyofanyika duniani imefanyika kwa mtume wetu Muhammad akiwa ana umri wa miaka 4 kijijini kwa mama yake aliyomnyonyesha Halimatu Saadia. Na operation ya pili kafanyiwa tena yeye mwenyewe alipokuwa anapelekwa usiku wa Mi'raj huko mbinguni. Kwa ni daktari hasa ambaye amesoma university ya Allah jalla fi'ula. Wasema na wachuoni, akikaa mtu zaidi ya masaa 12 bila ya kula chochote, glucose hupotea kwenye mwili wake. Tazama ndugu zetu wenye ugonjwa wa sukari, namuomba Allah awaponye, awaondolee mazito hayo, na sisi atukinge na kila maradhi. Ikiwa utapima sukari kabla hujala, si sawa na ukipima baada ya kula. Baada ya kula huzidi zaidi. Kwa hivyo, kwa kuwa Umefunga muda mrefu, kwa hiyo glucose yako inapotea. Mtume anasema kuleni tende mrudishe glucose iliyopotea. Wakasema baadhi ya wanawachuoni, kinywa, mdomo ukikaa masaa zaidi ya 10 bila ya kula, hujengeka na hupatikana bakteria ambao hawaji isipokuwa ukikaa muda mrefu bila ya kula. Kwa hivyo bakteria wale, Mtume anatuambia tufuturu kwa tende, kwa sababu tende ina madini ambayo inawatafuna na kuwamaliza bakteria wale, ili kabla ya kula chakula rasmi bakteria wawe wamekwisha uawa na tende katika kinywa chako. Hizi ni jitihada za wanawachuoni wa Kiislamu, na faida ya maji sisi wenyewe tunafahamu na nimekwisha waelezea. Ikhwata alislami wal iman, sina budi ya kuweka suali hili mbele yenu. Tunaulizwa sana sisi mashekhe na madai kila mwezi mtukufu wa Ramadhani, vijana wakorofi, shekhe, yafaa kumfuturia wife muda ukishawadia? Jawabu, muda ukishawadia unaruhusiwa kutumia kila ambacho umeharamishiwa muda wa mchana katika vitu vya halali. Ni sawa sawa, hamna shida. Lakini ndio nini? Niliwahi kumuuliza kijana mmoja, ndio nini? Nikamwambia Allah anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msizipeleke nafsi zenu katika maangamizi. Unaacha kufuturia tende na maji, unasema una hamu, unataka kumfuturia mke wako. Utakufa, utaangamiza nafsi yako. Na Qur'an nasema usipeleke nafsi yako katika maangamizi. Acha haraka shekhe wangu, futuru vizuri. Allah anasema katika Suratul Baqara, anasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, mmehalalishiwa jamani usiku wa funga, usiku wa Ramadhan kukutana na wake zenu. Wewe unaanza mwanzo wa usiku. Maswali haya mwache vijana, hayawasaidii. Utakosa fadhila ya kufuturia tende na maji na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khutba yangu naihitimisha. Wengi wetu tunasahau kuomba dua ya kufuturu. Wallahi wengi ile hamu ya kukimbilia, tunapania, mpania maji hayanywi, wanasema Waswahili. Anasahau mtu kusoma dua. Dua zimekuja nyingi kabla ya kufungua kinywa. Moja ya dua, dhahaba dhama wabtalaat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Hii ni moja. Ya pili, Allahumma inni laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Soma dua. Dua ya mfungaji haina pazia. Fungua kinywa kwa dua hii upate sunna na fadhila za sunna za Bwana Mtume Muhammad. Kisha uombe shida zako. Miongoni mwa dua ambazo hazina pazia, hazina kizuizi, dua ya mfungaji pindi anapofungua kinywa. Usiwe na haraka, chakula chako hakikukimbii ndugu yangu. Hili ni la kwanza ndugu zangu Waislamu. La pili, ukialikwa pahala kufuturu, ni sunna ya Bwana Mtume kumwombea dua yule aliyekualika. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'a, atakayemfuturisha mtu aliyefunga analipwa malipo sawa kabisa na yule aliyemfuturisha, hali ya kuwa yule aliyefuturisha, yani yule aliyemfuturisha hatopunguziwa thawabu zake. Yani wewe leo unamwalika mtu unamfuturisha, malipo yako ya kwanza unalipwa sawa na malipo ya yule uliyemfuturisha aliyoyapata siku nzima. Alafu yule uliyemfuturisha naye vile vile malipo yake hayatopunguzwa. Mwenye kumfuturisha mtu aliyefunga atapata mfano wa malipo yake bila ya kupunguza ajri ya yule mfungaji, haipungui chochote kutoka katika malipo yake. Ndugu zangu Waislamu, na tunapofuturisha tuwalenge watu wenye kustahiki. Si vibaya kumwalika rafiki yako, ndugu yako, hata akiwa bilionea, Ni katika kujenga mapenzi. Lakini kuna siku pia ualike wale Waislamu ambao futari yao ni maharage tu mwezi mzima, wanaota mpaka vidonda vya tumbo tumboni. Waalike, wape nyama ya mbuzi hiyo na wao upate malipo maradufu. Futari zetu zimekuwa za kujuana, sio futari za kuwalenga wenye kustahiki kufuturishwa. Khutba yangu naihitimisha, akikualika mtu kisha maliza tu mwambie aftara indakum as-saimun, daima nyumba hii wafungaji wa futuru. Muona dua hiyo? Kisha wa akala ta'amakum al-abrar, daima chakula chenu wale watu wema. Wasallat alaykum al-malaika, daima malaika wawaswalie watu wa nyumba hii. Dua za aina tatu. Dua ya kwanza, ukishindwa Kiarabu si vibaya ukasema Kiswahili kwamba daima futuru wafungaji kwenye nyumba yenu, daima chakula chenu wale watu wema na wacha Mungu, daima muswaliwe na malaikatur rahman. Hii pia ni sunna, tunasahau kutekeleza sunna kama hiyo. Nahitimisha na huu ni uchoyo uliwahi kutokea. Mtu mmoja alialikwa, ni mpenzi sana wa chai ya maziwa. Nyumba aliyoalikwa siku hiyo kukawa na chai ya rangi. Alipomaliza akafuturu, shekhe dua basi akasema aftara indakum as-saimun, wafuturu kwenu wafungaji, wa akala ta'amakum al-abrar, wala chakula chenu daiman wa abadan watu wema, wa sallat alaykum al-malaika, malaika daima wawaswalie. Watu wanasema amin, illa Jibril, isipokuwa Jibril tu asiwaswalie. Mwenye nyumba akashtuka, shekhe wangu Jibril ndo mwenyewe, ndo bosi, ndo mkuu, kulikoni? Akasema kwa sababu chai ya maziwa hamkuniletea. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma taqabbal minna siyamana. اللهم تقبل منا صيامنا، تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا وسائر أعمالنا. اللهم اجعلنا في رمضان من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.